Power of agreement. Ilikuwa imesemeka, lazima nikuambie tu hiyo usikie. Ilifaa tu nikuambie hiyo usikie, ndio ukuwe na kichwa mzuri, maana uko na kichwa mbaya. Unatembea na watu wenye wako tu hapo. Mtu ambaye hajielewi. Najua kile ambacho kitafanya mimi na wewe tukue pamoja ni ile service you give, the service that you provide. The service that you provide. How can you be when nakutegemea na we mwenyewe hata fungu la kumi hutoi, Jose? Fungu la kumi hutoi, mteule Arafat, sioni fungu zenyu za kumi. Bwana asifiwe. And tunasema ya kwamba we are, pastor, tuko na wewe. Physical tunaweza tukakuwa pamoja, lakini spiritual hatuko pamoja. Na shetani huwa anakuanga mtu ambaye analetanga accusation. Ili shetani akamate mtu, ana accuse mtu kwa Mungu. Anaenda na habari fulani kwa Mungu. Anaambia Mungu, Mungu siuone, hajafanya hii, hajakuwa akifanya hii, hajakuwa akifanya hii. Na imagine, sikia Mungu anaomba umpatie hii. Sasa unampea kwa sababu gani? Si unyamaze kwanza, ni deal na yeye. Sasa hivyo ndio huwa shetani anafanya kazi. Anaendanga na evidence kwa Mungu. Anaendanga na evidence kwa Mungu. Sasa wewe ni minister ambaye hata tithe yako haionekanangi. Hata sadaka yenyewe unajilazimisha kutoa. You are not even a giver. Who will give you the days that are coming? No one will give you. Bwana asifiwe. No one will give you the days that are coming. No one will give you. Hata watoto wako wale wenye uko nao hata wawezi wakakupatia. Watakuwa wanakuwa, ukiwapigia simu na kuambia mama unatusumbua, daddy unatusumbua, unatutesa. Kwani wewe wakati ulikuwa unaenjoy na daddy tulikuwa tunakusumbua? Ni wakati mpaka mtoto atakwambia hiyo na hakuna kitu utadu. Bwana Yesu asifiwe. Nothing you will do about it. Maana ni kitu ambacho we mwenyewe uliipanda katika ulimwengu wa kiroho. Sasa hiyo ndio laini we mwenyewe utaifuata. Hiyo ndio laini yenye utaifuata. Hiyo ndio laini utafuata. Saa zile nitakuban out from standing this place. Nitaanza kusema pastor ako na ubaguzi. Now let me tell you one thing, wale wenye wamekuwa na mimi kwa miaka mingi, kaa kuna mtu ananga baguzi ni mimi. Mimi huwa sinanga baguzi na mimi huwa sioneangi mtu. Mimi huwa nafanya vitu kulingana na vile nimeongozwa. I don't just do things anyhow. Na mimi huwa sifanyangi mtu kwa sababu kuna kitu anafanya zaidi. No. I treat people equal because even God treats us equal. Bwana asifiwe. Sisi wote kwa Mungu sisi ni the same. Kwa Mungu, kwa macho kwa Mungu sisi ni hivyo. Ati sasa tukienda kwa Mungu ati sasa mimi atanisimamisha kando aniambie sasa wewe juu ulikuwa pastor kaa hapa kando usikae karibu na hawa. No. Kama ni gunia moja tutaingizwa si wote. Kama ni kuni moja ya kuchomwa tutachomwa na kuni moja. So we are the same in the eyes of God. Si wote ni the same. So siwezi nikawa treat hapa ati yo Lena ni mzuri, Jose ni mbaya, Jose ni mzuri, Magi ni mbaya, Magi ni mzuri, Agi ni mbaya, sijui Arafat ni mzuri, Mteule ni mbaya. No, everyone ni mzuri na everyone ni suspect. Simple as that. Case baadaye. Everyone ni mzuri na everyone ni suspect. Everyone ni mzuri 100%. Everyone ni suspect 100%. Sasa kama leo mwenye amekuwa suspect asubuhi ya leo alikuwa Arafat. Ni amekuwa suspect. Maana mimi naomba na simu naona ni kama yeye ndiye amenifungia anga. Ni kama yeye ndiye alitumwa kufunga anga ya Sunday. So we are praying na hayuko. So nikaona yeye ni suspect, ni kama yeye ndio zile maroho zimemuingia ili wanibebe mawazo, wanitoe mawazo kwa Mungu. Nisiwaze ibada, niwaze Arafat, Ndio nitoke kwa anga. Nikishatoka kwa anga, ibada iharibike. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuanzia leo nimekataa kuwa suspect kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimekataa kutumiwa na maroho. Sasa wewe ukikubali kutumiwa na maroho, mimi na wewe kwa anga tutamaliza ibada kama tumekasirikiana tu. Tutamaliza ibada kama unaniangalia hivi unaenda hii njia nyingine. Na mimi ukienda hiyo njia nyingine na kufuata tu na macho hivi. Anyway, the spiritual power of agreement. I don't know why. Ni kama Mungu alitaka tu nikugombanishe leo mpaka ibada ishe. The spiritual power of agreement. What is agreement? It is the unity of the spirit. Agreement. It is the unity of the spirit. Ni umoja ya kiroho. Spiritual power of agreement. Agreement, it is the unity of the spirit. It is found in the Holy Spirit. Inapatikana tu katika Roho Mtakatifu. Wakati roho yako imeagree na roho ya Mungu, your heart agrees with the Spirit of God. Your spirit agrees with the Spirit of God. Matthew 18 verse 19. Matthew 18 verse 19. Maandiko yanatuambia namna gani? Matthew 18 and verse 19. Again, truly I tell you that if two of you on earth agree about anything they ask for, it will be done for them by my Father in heaven. Bwana Yesu asifiwe. If any of you, two of you on earth agree about anything they ask for, it will be done for them by my Father in the heaven. So mimi na wewe lazima tukue na kitu kinaitwanga spiritual agreement, ya kwamba tunatembea kwa hii safari tukiwa pamoja. Na ndio maana nika create ile group, sijui ni Mungu tu anawapenda. Jana imagine, sasa hebu acha niwapigie story tena. Jana imagine kwa kesha nikaleftisha watu wawili kwa kesha kwa hiyo group, Joshua and Caleb. Nikaleftisha watu wawili. Asubuhi kuamka nimeshika simu nikasema acha nileftishe kila mtu, nibakishe tu na Agi na Mteule, maana hao ndio nafanya nao kazi. So nikiwataka na wapatanga haraka. Hii vinyangereka vingine vyote niwatoe kwa hii group. Sasa nafinya itoke, inaenda hivi hivi, haitoki. Nafinya watoke kwa group, haitoki. Nikijaribu kasema hebu nijaribu ku add Jose. Kujaribu ku add Jose anaingia. Nikijaribu kutoa haitoki, imekataa watu kuwatoa. Na nilikuwa nataka kutoa hiyo watu kila mtu kwa group. Ni kama Mungu anawapenda ama mmenikamatia anga. Bwana asifiwe. Na watoa hivi na mtoki. Na watoa hivi na mtoki. So the reason why hata nilisikia kuwatoa because katika ulimwengu wa kiroho hatukukuwa pamoja. Mi naenda hivi, nataka tuende hivi, na wengine wanajaribu kunipeleka hii njia. Na nikasema sasa ni kama I don't deserve to work with these people because we are hatuja agree. So wacha tutafute kitu kinaitwa agreement katika ulimwengu wa kiroho kwanza, ndio baadaye tuanze safari kwa pamoja. Ndio tusitembee na kuna watu wana complain. Tusitembee na kuna watu wanasema, oh, haujasikia advice yangu, oh, sijui nilisema hivi, sijui. No, let us agree and walk together. Musa anaongea na watu wanafuata, wanafanya kenye wamesema. Sio baadaye mtu anakuja anasema ati, oh, mbona hujafanya hii? No, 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 no. That is not agreement. Am I talking to somebody? So maandiko yanasema if we can agree, tuamke asubuhi, tuagree, tuseme ya kwamba tuamke saa 9 na tuombee hii jambo. Maandiko yanasema tukiagree in anything itaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Itaachiliwa. Lakini nikiangalia wale minister wa kuagree nao, tuamke saa 9 tuombe. Wa kuagree nao tupatikane saa 6 tuombe. Ukisema tu jambo saa 6 tutaamka, kila mtu ameanza excuse. Jose, oh, mi siko, sijui niko wapi. Kila mtu anatoa excuse. So naangalia sema, why my God? Hao ndio leo na kunipatia.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anatoa excuse zake. Kila mtu anatoa excuse zake. So inamaanisha there is no agreement. So hata kama ni sasa kuamka hiyo masaa yenye utaamka, utaamka kwa sababu nimekulazimisha. Hatuja agree. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka kwa sababu nikikutana na wewe kesho nitakuuliza maswali. So hutaki kuulizwa maswali, so itabidi tu ujiamshe, uamke tu. Ati si amesema tuamke, wacha tu niamke, hata sitaomba. Sasa utapata mtu ataamka na angalie tu simu hivi, alafu arudi a comment, alafu arudi alale bila kuomba. Maana katika ulimwengu wa kiroho, na huyo ni Magi, katika ulimwengu wa kiroho hatuna agreement. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho hatuna agreement. Ataamka maana kuliambiwa watu waamke. Aamke na angalie simu na comment amen, ndio uone alikuwa on, alafu anarudi kulala bila kuomba. Jose na anasema nitaweka alarm. Alarm yenyewe ililia au kusikia. Katika ulimwengu wa kiroho there is no agreement. Mteule hata sasa hakuonekana mahali. Hata agi hata sasa hata tuanglau gio kona eka mora mora. Bwana Yesu asifiwe. Again, truly I tell you that if two of you on earth agree about anything they ask for, it will be done for them by my Father in heaven. It will be done. So there is a power, kuna nguvu katika kutembea pamoja. Am I talking to somebody? Kuna nguvu katika kuomba pamoja. Wewe ambao unasema nitajiombea, hakuna kitu kama hiyo. Wewe jiombee tuone uko utaweza. If two of you mkae mshikane mkono as couple, mwanze kusema tunaombea hii jambo mpaka tupenye, utapenya. Kama kanisa mnashikana mikono na kisha mnaomba, kanisa ikashikana mkono ikaanza kuombea kina Peter. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati waliompewa, maandiko yanasema malaika akawaendea katika prison because of agreement in prayer. Wakaamua, let us pray, let us stand in the gap, let us pray for the person. John 8 and verse 15. John 8 verse 15. John 8 verse 15. Agreement between the Father and the Son makes our testimony true. The agreement. The Bible says, you judge by human standards. I pass judgment on no one. Wewe una judge wakati unaangalia mtu, unaangalia kimawazo ya mwanadamu. Lakini yeye mwenyewe haweki judgment kwa mtu yote. Verse 16, the Bible says what? 16. But if I do judge, my decisions are true. Mungu akijudge, decisions zake are true because I am not alone. I stand with the Father who sent me. Kama yeye mwenyewe kujudge kwake ni ngumu, na kama atajudge atakuwa anajudge kwa jambo ambaye ni ukweli. Na the reason why atajudge kwa mambo ambayo ni ukweli, maana hajasimama yeye peke yake. Yesu Kristo hajasimama peke yake, bali amesimama na Baba yake aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. If Jesus need God to exist, who are you? Wewe ni nani? So there must be agreement, me and you. Ndiyo sasa ufike mahali ambapo unataka kwenda. So tutaagree na wewe aje? Tutaagree na wewe aje? You don't give tithe. You don't attend services. Na kuambia mimi kama pastor wako nakwambia kuja kesha, you don't come. Paka nikawaambia mwezi ikiisha hiyo ni milango, miezi ikianza hiyo ni mlango. Lakini sasa mwezi ikianza hauonekani, mwezi ikiisha hauonekani. Na hebu anza kuchunguza. Unaona kesha hapa Kenya, mimi sasa hii nimeshaona, nimeshajua. Unaona hizi kesha za mwezi ikianza watu waonekanangi. Aya, hizi za katikati, hizi za kawaida sasa za katikati watu wanakuanga. Tena mwezi ikiisha hiyo kesha watu wakujangi. Ukitaka kujua shida iko katika ulimwengu wa kiroho. Shetani anajua, maana pastor aliwaambia hawa watu, alishawapatia siri ya kwamba mwezi ikianza ni milango na mwezi ikiisha ni milango. Sasa ana make sure watu wakujangi mwezi ikianza. Ama ninadanganya? Simchunguzange. Friday ya kwanza ya mwezi huoni watu.
Friday ya mwisho ya mwezi hauoni watu. Watu wachache ndio wako. Lakini hizi Friday zingine za katikati mpaka hata ayaona ile siku stima zilienda. Ona tu ile stima siku zilienda. Mpaka hiyo siku Jose mwenyewe anakuja niambia, ni kama hata leo kesha hatutafanya, hata ungeniruhusu niende mahali. Bwana asifiwe. Lakini watu walikuja, maana haikuwa ya mwanzo na haikuwa ya mwisho. Maana mwanzo na mwisho ni mambo ya kiroho. So lazima kukuweko na vita. Na ule mtu mwenye ataelewa ni mtu mwenye ako kiroho. Ni ule mtu ambaye ameamua kutembea na kuhani, ndiye atafunguliwa macho aone ya kwamba hapa kuna kasoro katika ulimwengu wa kiroho. So there must be agreement. But if I do judge, my decisions are true because I am not alone. I stand with the Father who sent me. Yesu anasimama na baba yake ule ambaye aliyemtuma. Na ndio maana chochote atasema itatendeka. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Verse 17, the Bible says what? Verse 17. We are talking about the spiritual power of agreement. The power of agreement. The Bible says, in your own law, it is written that the testimony of two witnesses is true. The testimony, it is true. Wewe peke yako, wewe mtu mmoja hivi, payuka tu huko nje. Oh, ameniibia, amefanya. Jaji atakuuliza tu swali moja. We, wapi witness wenye waliona ukiibiwa? Nani aliona ukiibiwa? Oh, mtu hakukuwa lakini aliniibia, sidanganyi jaji, aliniibia. Hakuna mtu atakuelewa. Give us evidence. Tupatie witness na utupatie evidence yenye inaonesha ili kuwa yako. So they must be witness. So testimony ya watu wawili, it is true. Hapa inanga ukora. Sasa leo hii kama tunaweza simama vile tuko hapa hivi, tuanze kutaja kitu katika ulimwengu wa kiroho. Tuanze kumwambia Mungu yale maneno watu wametuongelelea, wametuaccuse, wamechafua anga yetu. Baba, tumekuja kwako, safisha anga yetu. Mungu ataona yenyewe, anasema hawa watu wameamua wako pamoja na wamechafuliwa anga, wacha hii anga leo isafike. Am I talking to somebody? Lakini wewe mwenyewe unaanza safua anga, safua anga, anga itasafuliwa. Utaenda utapayuka hapo na hakuna mtu atasikia. Maana hata hawatakuelewa. Watakuwa wanajiuliza nani amechafua hiyo anga kwanza. Testimony of two witnesses, it is true. Verse 18. Verse 18, the Bible says what? Verse 18. Sasa tunaona vile shetani masuspect ndio hao. Mimi hata Mungu anisaidie tu. Mungu usiponisaidia. I am one who testifies for myself. My other witness is the Father who sent me. Yesu anasema, I am the one that who testify for myself. But other witness is the Father who sent me. Other witness is the Father who sent me. So the spiritual power of agreement, number one, agree in prayer. You agree in prayer. When you agree in prayer, brings unity in the realm of the spirit. Wakati mtakubaliana kwa maombi, mtapokea roho ya umoja kama kanisa. Tutapokea roho ya umoja. We will receive the spirit of unity as a church. As long as we can agree in prayer kama kanisa. Zile tunawaambianga tunataka kufanya, oh, tunataka tununue viti za red. Nadhani tusipo agree kwa maombi tusimame pamoja kama ministers tuombee hii kanisa, unadhani tutanunua hata moja? Tutalemewa kununua. Tusiposimama na agreement sisi wote hivi kama ministers, kama Joshua and Caleb, tuseme ya kwamba hii mambo kwanza tununue hizi viti katika ulimwengu wa kiroho. Tukishazinunua katika ulimwengu wa kiroho, unasafiri kwa anga, unaenda mahali viti zinauzwa, unasema tunachukua hizi. Ile siku one day ukipita mahali kuna hizo vitu unaziangalia, unasema wow, hizi ndio viti pastor alikuwa anasema, tumezichukua kwa jina la Yesu. You possess them in the spirit. Na tunaomba one day utakuta tumezijaza hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mimi ninaongea inakaa ni kama nakupigia story. Ukitoka hapo nasema hii mambo ya mavitu pastor hata hajui kaa hizo vitu vile zinakuanga expensive. 2500 anadhani tutanunua. Sasa inamaanisha hatuko pamoja. Na ndio maana hata kwako hauna kiti mzuri. Maana ile tu ya 2500 ya kanisa unaona ni expensive. Sasa yako ukiambiwa ni 100,000, si utajikoroga chini kwanza uangalie vile nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza ukagharamikia Mungu, ile siku itafika yako hata ujuangi umenunua kiti ya 100,000 aje. Wewe utajikutanga tu umeenda kwa mahali viti zinauzwa, umenunua, umeweka kwa nyumba. Ukishaweka kwa nyumba ndio unaangalia sema ukiangalia receipt unasema guy, mimi ndio nimenunua na hii pesa imetoka wapi? Halafu narudi unaweka receipt unasema aisulu nishanunua, unakalia. Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu atafanya miujiza upate yako hautajua. Kwa sababu yake haukuona ni kazi ngumu, uliona ni kazi rahisi. So we must agree to be in unity. Na tukiwa pamoja katika anga, vitu zitakuwa zinafanyika kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zitakuwa zinafanyika kwa urahisi. Hata uponyaji katika ulimwengu wa kiroho itakuwa inashuka kwa urahisi, maana kuna kitu kinaitwa unity, na kile kimeleta unity, it is prayer of agreement, maombi ya kukua pamoja, the prayer of agreement. Acts 2 verse 1, the Bible says what? Acts 2 verse 1. Acts 2 verse 1. When the day of Pentecost came, they were all together in one place. Hakuna mtu alienda choo. Hakuna mtu alienda kushika simu. Hakuna ule mtu alisema haki nilisikia mabega inaniuma ndio maana sijafika kwa hiyo group. Hakuna mtu anasema ati kwangu stima ilienda sasa simu sikucharge, alarm sikusikia. Hakuna mtu alileta any excuse. Am I talking to somebody? Maandiko yanasema ya kwamba they were all together in one place. When the day of Pentecost came, walikuwa pamoja mahali moja. Doing what? Next verse. Verse 2. Suddenly a sound like the blowing of violent wind came from heaven and filled the whole house where they were sitting. Verse 3. Where they were sitting, they saw what seemed to be tongues of fire that separated and came to rest on each one of them. Kwa sababu gani? They were together. Unity. Verse 4. Twende haraka. All of them were filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit enables them. Verse 5. As the Spirit enables them. Now, they were staying in Jerusalem, God-fearing Jews from every nation under heaven. Verse 6. They were staying in Jerusalem. When they heard this sound, a crowd came together in bewilderment because each one had their own language being spoken there. Every one of them walikuwa na lugha yao tofauti. Verse 7, walikuwa na lugha. Utterly amazed, they asked, aren't all these who are speaking Galileans? 20, verse 8. Then how is it that each of us hears them in our native language? Verse 9. Parthians, Medes, and Elamites, residents of Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia. Hiyo ndio sasa tongue. Hiyo ndio tongue sasa yenye ilikuwa inaongelelewa. Bwana asifiwe. Parthians, Medes and Elamites, residents and of Mesopotamia. Verse 10. Verse 10. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa anaongea yake tofauti. Mwingine alikuwa anaongea Mastasia, mwingine alikuwa anaongea Posotosia. So they are speaking diverse tongues. Inasema Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Libya near Cyrene, visitors from Rome. Verse 11.
Both Jews and converts to Judea, to Judaism, Cretans and Arabs were hear them declaring the wonders of God in our own tongues. Walikuwa na declare the wonders of God in their own tongues. Twende mpaka verse 15 alafu tuachie hapo. Amazed and perplexed, they asked one another, what does this mean? Verse 13. Some whoever made fun of them and said, they have had too much wine. Wengine walikuwa wanasema watu wamekunywa po, ndio maana wanapayuka payuka hivi kila. They had too much of wine. Verse 14. Verse 14. Then Peter stood up with the 11, raised his voice and addressed the crowd. Fellow Jews and all of you who live in Jerusalem, let me explain this to you. Listen carefully to what I say. 15. Peter akawaambia, akawaletea katika understanding yao. These people are not drunk as you suppose. It is only 9 in the morning. Mtu hawezi akakunywa pombe. They are not drunk. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa nini? Spiritual agreement. Hao watu waliagree. Yesu akawaambia mningoje. Hao wakasema sawa baba, tutakungojea. Wakaenda mahali wakakaa kwa pamoja. They agreed. Prayer of agreement ikafanya wakapokea roho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutangazia hata wewe usiwahi kosa miujiza. If we will walk with you, nikipata unapatanga. Kama tutatembea pamoja, nikipata unapata. Lakini sasa mimi nitapata na wewe unalia, inamaanisha hatuko pamoja. Nikipata unapata, because we are together. Tuko kwa safari moja. Nikinunua mahindi nafanya ile kitu ta, nawaambia shika, unakula, nikikula na tunatembea na tunapiga store, because tumeagree tunatembea kwa pamoja. Lakini ushaitembea na adui yako kwa line moja, unaendanga una make sure umenunua vitu kwa kumufilisha ili asikie vibaya. Unaenda hapo unaambia mtu asimocha, hebu smocha mbili. Ana smocha mbili, unaambia weka pilipili, weka kachumbari, unakula kula, unamwangalia hivi, unaenda karibu naye unakula, tena unarudi, hebu gonga maeka tatu, kumfilisha tu. Maana hamja agree, hamko pamoja. Lakini mngekuwa pamoja, nigongee moja na ugongee huyu rafiki yangu moja, nitengenezee moja utengenezee huyu. Na kama huna pesa, tengeneza ile, nipatie kebab, alafu weke kachumbari, alafu katanisha mara mbili. Mnamgawia, unampatia. Bwana Yesu asifiwe. Because there is an agreement in the realm of the spirit. So hiyo ndio inahitajika kwa kanisa. Hiyo ndio inahitajikanga kwa kanisa, spiritual power of agreement. Hiyo inafanyanga kanisa inainuka katika ulimwengu wa kiroho, inaenda kiwango kingine. Wakati wale wanaofanya kazi pamoja na mchungaji wameagree ya kwamba sisi tutaenda na hii maono, hatutaiwacha ishe. Tutaenda na hii maono, tutapatikana masaa ya maombi, tutapatikana masaa ya ibada. Lakini wewe unashinda hapo ukisema pasa tuko pamoja na uonekani ibada. Pasa tuko pamoja, uonekani maombi, uonekani kesha. Ukichukua tu kitambaa upanguze kiti unalalamika, una complain. Kwani mimi tu ndio nafanya? Una complain. Bwana asifiwe. Ukipewa tu madhabahu uoshe, pastor mimi hata kuinama kuosha madhabahu siwezi. You complain. Inamaanisha agreement. There is no agreement in the spirit. There is no agreement. There is no agreement. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaagree kufanya kitu kwa Mungu haitakuwa ngumu. As a minister, kufanya kitu kwa Mungu haiwezi kuwa ngumu kwako. Haikuangi ngumu. Hata utakuwa unajikuta tu umefanya, hata wewe mwenyewe utakuwa unashindwa umeifanya namna gani. Hata kurauka hii ibada ya asubuhi hii mnakuja hii asubuhi haitakuwa ngumu kwako. Utakuwa umezoeanga tu, unajikuta umeamka. Unajikuta umeamka. Ile siku utasema wacha nilale niende ibada ya pili, utasikia kuhukumika ndani yako. Maana wewe ulisha agree na huyo mtu ambaye anakuongoza, lazima nipatikane ibada ya asubuhi. So ukiamka ya saa 3 utasikia hukumu, unasikia unahukumika. Lakini kuna watu hapa, hata kuhukumika ni story. Hata niseme hata next Sunday hakuna ibada.
Hata Mungu amejibu maombi. Mi hata hiyo ibada inakuanga imenichokesha ya asubuhi. Kwanza Magi. Mi hata nashindanga kazi, nakaa kazi, natoka kazi saa 6 usiku. Sasa pasa naye tena Sunday ati nirauke. At least mi wacha nilale. Mteule. Hey. Mungu, thank you Jesus. Atakuwa anaambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Hey. But let us agree in spirit, tutembee pamoja. Ndio tupenye sisi wote. Am I talking to somebody? Tupenye sisi? Tupate sisi wote. Isikuwe ni mwingine amepata, mwingine amekosa. Mimi nataka hata one day nimeenda mahali, hata naalikwa mahali, naenda sasa na ministers wangu nyinyi wote. Na nyinyi wote mmevaa vizuri. Nyinyi wote mmevaa vizuri? Unasikia Lena? Mmevaa vizuri, na after that tukishatoka hiyo mkutano tunaingia Serena, tunakaa hivi, Tunakaa Serena wote. Tunakula mzuri. Lakini sasa tutafika hapo lini? Tutafika hapo lini? Ile siku utakuta tu tumeenda na tu post pictures usikie waru. Mbona hawakuniambia? Mbona hawakuelezea? Mbona nini nini? Ni kama mtu anauliza ibada inaanzanga saa ngapi na ni mshirika wa Royal Palace. Anakuuliza ibada inaanzanga saa ngapi? Na ni mshirika anakujanga church every Sunday. Na hajui saa ya ibada inaanzanga. So inamaanisha huyo mtu amko naye pamoja. Ye yuko tu kwa sababu watu wako. Am I talking to somebody? Number 2, you need to agree with God's word. John 1:1. You must agree with the word of God. You must agree with the word of God. When we agree with the word of God, we'll activate the power of God in us. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Bwana asifiwe. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So if you make agreement with the Word, it means umefanya maagano na Mungu, umeagree na Mungu, unatembea pamoja na Mungu. Maana hilo neno ni neno lake, na kama utaongea kitu, sasa huyo ni wewe. Bwana asifiwe. That is you. That is you. That is you. Verse 2. He was with God in the beginning. 3. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Without him. So you must agree with the word of God to receive spiritual power, spiritual capacity to enter into another level. Verse 4. In him was life, and that life was the light of all mankind. The last one. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it. Mwangaza inawaka kwa giza, lakini giza haijawahi shinda mwanga, because agreement of the word. Lakini kama hauna spiritual power of agreement of the word of God, utaingia kwa giza, giza itakufunika. Na ndio maana kuna watu leo hii saa hii upate tu watu marafiki watatu wa dunia wenye wanakunywa pombe, wenye wanafanya masarakasi, uingie tu nao utembee nao 1 month, utakuwa umegeuka, umeenda hiyo side nyingine, kwa sababu haujakuwa na agreement na Roho wa Mungu, hujakuwa agreement na neno la Mungu, hujakuwa na agreement na chochote. So watakuwin kwa haraka, uende side yao kwa haraka. Kwanza watakuwin tu, kwanza wakupeleke siku moja mmekutana nao, wanakupeleka kwa machipo na makuku. Kwanza nyinyi mnapenda machipo. Magia anapelekwa kwa chipo, Lena anapelekwa kwa chipo na kuku. Anaambiwa leo hata usifungue kazi Tuesday leo. Leo nitakutreat. Lena anapelekwa, anapitishwa pitishwa hivi machipo makuku hivi, kutoka hivi anapigiwa ka shopping ya ma makeups na manini, na anasema wow, nimesaidiwa na rafiki yangu amenifanyi, anafurahia. Wednesday mwingine anampigia, akijana nilikuwa na rafiki yangu na hata mimi nilikuwa nawaza kupeleka out, si tupatane Friday. Na mi Friday na imagine na kupeleka Machakos County na hauko Nairobi town tena. Lena anasema pasa na kelele zake za Friday kesha zikae.
Anaenda Machakos. Anaenda Machakos, anafanya fanya, wanafanya fanya, wana celebrate, wao wako bash, wako bash, wako bash. Anajichanganya, anarudi kaa hajielewi. Sunday analala the whole day kwa sababu ya safari ya Macha. Only 1 month. Mwangaza inapotea kwa giza. Only hata 1 month ni mbali, hata 1 week. But if you have spiritual agreement, hata wakwe na wewe 1 year hawatawahi kushinda. Hata wakwe na wewe 10 years hawatai kuwin. Bwana Yesu asifiwe. Because there is a spiritual agreement. Mimi kwanza nakuanga na hao. Nakuanga nao, lakini they can't win me. Hata wakati, hata hiyo siku za kitambo nilikuwa nasafiri nao, tunaenda kazi mahali, tunakaa, tunalipa the same room. Kwanza kuna wakati tumeenda Mombasa, sijui ilikuwa 2017, tumeenda Mombasa. Tuko nao, tumechukua marooms tunalala. Mimi nishaoga, nimelala, sasa niko tu kwa simu yangu hivi. Unasikia tu mtu anatoka hivi. Akirudi hivi unampata akona supporter. Namwangalia hivi anasema supporter. Kuna supporter. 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 Alafu unasikia wanakuletea evidence yenyewe inakaa ukweli. Wanakuambia pasi, najua hapa ni Mombasa, hakuna hata mtu anajua uko hapa. Jifurahishe, hii maisha mtu anaishingi wa once. Ama ni ogopa unaogopa. Mpaka wanakuletea evidence inakaa real. Lakini mimi narudi tu, picha inakuja Mungu na picha inakuja my wife. Narudi nasema mimi na wewe milele, Mungu sikuachi milele. Niko tu kwa simu yangu sasa tu mimi nasikiza worship, nasikiza mahubiri na ninalala. Asubuhi naamka sasa mimi ndio nawaamsha. Wewe amka, wewe amka, wewe amka, maana nguvu iliisha, walinyang'anywa usiku yote. Bwana asifiwe. Naanza kwenda kubisha. Tulikuwa tunaenda tunachukua place moja. Sasa nawabishia. We amkeni, amkeni. Nawaamsha, amkeni. Wamelala. Wamelala. Siku moja tumeenda na mwenye alitupeleka, yeye ndiye alikuwa tajiri. Yeye ndiye alikuwa na tajiri anatulipa. Alikuwa supporter akikula akuli kidogo, anakula mpaka za kiroho. Anakula mfuko, ananyonya mtu mpaka yote kiroho. Mpaka unajikuta umelala fofofo. Imeenda, ilikuruo imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilienda hiyo. Tulimchangia mpaka wa leo tunaongeanga hivi na simu namkumbushanga mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa spiritual agreement. When you have agreement, hata utatupwa wapi, you will overcome the darkness. Maandiko inasema the light shines in the darkness and the darkness has not overcome it. You will shine in darkness. Bwana asifiwe. You will shine because of agreement. Because of agreement. When we agree with the word of God, you will activate the power. Isaiah 55 verse 11. Simama kwa miguu yako. Isaiah 55 and verse 11. Isaiah 55 verse 11. God's word is sent through our confessions of agreement. God's words was sent through our confession. The Bible says, so is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it. Ita make sure it may achieve the purpose kulingana kile kilifanya nikaituma. Bwana Yesu asifiwe. Na in the book of Psalms inasema ya kwamba naye akatuma neno kisha wakapokea uponyaji. He sent his word to heal them. Bwana Yesu asifiwe. So when he sent his word, haiwezi ikakuponya. Kwa sababu gani? There is no agreement in the spirit. So you must agree with that word.
Ndio wakati itatumwa itaachilia uponyaji. When you agree with the word of God, wakati itatumwa hilo neno halitarudi bure. Halitarudi bure. Lazima litarudi kama imebadilisha maisha yako. Itarudi kama imebadilisha maisha yako. Hilo neno litarudi kama imebadilisha maisha yako. As long as a minister you agree with the word. You agree with the word. Nimekuambia tu vitu mbili. You need to agree with the word of God. Na nikakwambia ingine, agree in prayer. Bwana asifiwe. Agree in prayer, agree in the word of God. After that, maisha yako itapenya. Ukisikia pastor nakuambia, ukisikia mimi nakuambia kwamba fanya hii, fanya. Omba, omba, because that is only thing that will make us to work together. Maombi, tukiomba kwa pamoja, hiyo ndio itafanya tutembee kwa pamoja. Maandiko inasemanga ya kwamba the family that prays together stays together. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe na familia yako Jose mnaitananga, mnakaa kwa meza, mnaomba pamoja, my friend, hamwezi mkatengana. You will always stay together because there is an agreement. Chukua sadaka yako mzuri. Chukua sadaka yako mzuri, ukimbize hapa kwa madhabahu. Sadaka ile ya minister,